Kama MP aseme anataka kutujengea barabara na mahospitali na tulete shule free primary education, alafu tunasema hatutaki. Ushaelewa? So simuelewi Bien, lakini sasa nimeanza kumuelewa, manake ule Bien ako selfish. Kule juu kuna tu Bien, Khaligraph, Nyashinski na Nadia. Au wamekuwa kirule, lakini hawa sasa tukianza kusema 75% watakuwa watapata challenge. Ushaelewa? Sasa I'm not the funniest comedian, bro. Kuna watu funny hapa nje. So mimi nikikuwa pale juu na sitaki wengine wakuje juu, nitakula milele. Yeah? So Bien anaogopa, manake anajua wale vijana wataanza kukuja. Sasa unajua kila kitu ni Sauti Sol tu. Kama si Sauti Sol ni Otile Brown. Ushaelewa? Yeah? Kata hiyo kitu, bro. So hiyo ndio vitangu na Bien ako selfish.
Unadhani unaifanya katika yako ambayo unatumia ya.
Na hiyo njia, hakuna njia ingine mwafaka, hawatasikia pigania miaka ngapi? Tunaipiga guerrilla warfare kama Mau Mau, bro. Tuko katika, tunaenda war, bro. Hawatasikia. Kwa nini mmekuja hapa kwenye interview? Manake of the method natumia. Natumia ile ni vita, bro. Hatubembelezi wasanii. Kama wanataka tuwahitaji, tuko 46 million, bro. Wasanii wako ngapi? Wale wakubwa wakubwa wako sita. Unaelewa? So watu wanasema, "Oh Eric, message yako nzuri lakini vile unafanya nitaifanya itakuwa worse, bro. Nitawatusi na nitahakikisha watakuwa na mashows, bro. Na tuharibu show zao." Ushaelewa? So hiyo kitu watu wananiambia ati, "Oh Eric, kuna message poa lakini suite wasanii mkae chini muongee." Washaketi wakina Nonini, Daddy Owen wamefanya miaka ngapi, bro? Wamekuwa na committee ngapi na MCSK na sijui nini? At we meet, we talk. Tunaongea nini, bro? What are we talking about? Watu wafanye ngoma nzuri, parliament ipitishe tu nini? Diamond unaona wakifanya meeting? Kuna meeting wanafanya. He has 6 million followers on nini? YouTube. On YouTube. Diamond is paid 5 million Kenyan shillings while hao wanalipwa 50 50,000. Tunabembeleza nini? Method gani? Njia gani unataka tutumie? Wewe Kenyatta na Mandela walitumia njia gani?
Uone sasa venye mna personal mnapoteza direction ya kusupport.
Hatupotezi direction. Ukileta ujinga tunakupiga kama Mau Mau, bro. That's why Kenya tuko free leo. Kenyatta kwenda kuongelesha wazungu ama Mandela bana. Tunataka nchi yetu, na kama tutachukua bunduki tutachukua, tutaenda nini kule kwa forest na tukapata nini, tukapata uhuru, bro. Sasa ungeambia Oginga Odinga ama Mandela ama Julius Nyerere ati siuongeleshe ati hii jinsi unapotumia, hakuna bwana. That's why we have independence today. So kama wanadhani tuta change tactics, inaenda kukua worse 2022. Sasa itafika mahali sasa mimi nitakuwa nawapiga sasa vita. Nitahakikisha Nadia ana show, Bien ana show, Khaligraph ana show, Otile ana show, au watu wakubwa. Mimi nitawaua, so unanijua wewe, itanichukua one month. Wewe si unanijua wewe. Nikiamka leo niamue sasa naweka hii kando, nataka kupiga hawa watu juu wanatupiga. Nitawamaliza, bro. It only need 30 days. Nitahakikisha hakuna show wanafanya, bro. Ushaelewa? So lazima tu support by force. Na pia tunasema, nilianza vizuri nikisema napigania wanamuziki. Napigilia wasanii. Saa hizi hatupiganii wanamuziki. Tunapigania muziki. We are not fighting for Kenyan artists because they're selfish, they're lazy. The ndio wametuweka kwa hii shida. We are not fighting for Kenyan artists, we are fighting for Kenyan music. Not Kenyan musicians, we are fighting for Kenyan music. Hatupiganie wasanii, tunapigania usanii. Ushaelewa? Juu kuna vijana huku Mombasa wanoma kushinda Otile Brown, bro. Wanoma kushinda Nadia. Kuna vijana ni wafunny kunishinda, lakini wamekanyagiwa na tunajaribu kuambia mtu join. Wangeni join kitu ingepita kitambo. Sasa ni mimi ni one man army. Mimi naomba Mungu.
Wewe unafanya kazi na event organizers na uko na say nao kama uweze kuongea nao. Katika show zako ambazo tumeona umehusika, hakuna wasanii wengi underground. Unasema una fight for the new generation. How unaifanyaje kama shows ya unafaa unafanya shows za wasanii wakubwa na siku ku include wale wasanii wadogo kama kina Trio Mio na hivyo wale ambao wanakuja?
Sasa tunaelekea hapo. Unajua sasa hii kitu iko na stages. Ndio tumeanza. So inaenda ikienda hivi. Mpaka by the time tunafika March, the Kenyan music, I can tell you guys in Mombasa here. I can promise you. I can promise you. Niliambia Ezekiel Mutua siku moja, apologize or by September. Mimi nakwambia leo hapa Mombasa. Namwambia.